Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu kwa jina la Yesu Kristo, jina lipitalo majina yote. Nikukaribishe mpendwa mtazamaji wa Blood of Jesus TV. Nikukaribishe sana katika kipindi hiki cha tafakari. Upo nami Mwalimu Edward John, lakini kwa pamoja tukifundishwa na Roho Mtakatifu. Nikukaribishe sana ikiwa leo ni sehemu yetu ya 4 katika mwendelezo wa kujifunza somo ambalo tulianza kujifunza lenye kichwa kinachosema jinsi au namna ya kushughulikia vizuizi au vipingamizi kwenye maisha yako. Jinsi au namna ya kushughulikia vizuizi au vipingamizi kwenye maisha yako. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, Mungu mwaminifu, tunakutukuza na kulinua jina lako. Tunayo asante kwa ajili ya ibada nzuri ambayo umetupa neema nyingine, e Bwana, ya kusogea madhabahuni pako kwa ajili ya kulitafakari neno lako. Tunaomba uwepo wako na kwa msaada wa Roho Mtakatifu ukamfundishe kila mmoja, e Bwana, sasa na mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai. E Bwana, tunaomba ufahamu wetu ukawe wazi, fikra zetu, akili zetu zikawe wazi, mioyo yetu ikawe wazi ili kupokea kile ambacho umekusudia katika tafakari hii, e Bwana. Tunajikabidhi mikononi mwako Jehova, tukiamini ya kwamba uwepo wako uko pamoja nasi. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba na kushukuru, amen. Nikukaribishe mtu wa Mungu, na leo tukiwa na mwendelezo wa sehemu ya 4 wa tafakari yetu tuliyoianza. Kichwa cha somo kinasema jinsi au namna ya kushughulikia vizuizi au vipingamizi kwenye maisha yako. Jinsi au namna ya kushughulikia vizuizi au vipingamizi kwenye maisha yako. Na msingi wa somo unapatikana katika waraka wa kwanza wa Paulo mtume kwa Wakorintho, waraka wa kwanza wa Paulo mtume kwa Wakorintho sura ya 16 mstari wa 9. Sura ya 16 mstari wa 9. Biblia inasema hivi: kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, na wako wengi wanipingao. Kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, na wako wengi wanipingao. Tulipoanza kutafakari, tuliangalia maneno makuu mawili ambayo yanapatikana katika huu mstari. Neno la kwanza ikiwa ni mlango, na neno la pili ni wanipingao au vipingamizi au vizuizi. Tulisema kwa maana ya mlango, mlango ni pakupitia. Mlango ni pakupitia. Huo unapita unatoka nje au unapita unaingia ndani. Mlango ni pakupitia. Sasa katika ulimwengu wa roho kuna milango, katika ulimwengu wa mwili pia kuna milango. Tulizungumza kwa sehemu kwa habari ya milango, lakini kwa maana ya mlango ni pakupitia. Ni mahali ambapo panaruhusu vitu kupita kutoka nje au vitu kutoka kuingia ndani. Kwa hiyo mlango ni pakupitia. Na tukaangalia neno la pili, wanipingao au vizuizi au vipingamizi. Hivi kwa maana ambayo tulitafakari tulikotoka, tulisema ya kwamba hivi ni vipingamizi au vitu ambavyo vinamkwamisha mtu kuvuka mahali fulani au kupita mahali fulani. Sasa Biblia inazungumza, inasema hivi: kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, lakini wako wengi wanipingao. Anaposema ya kwamba nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, inawezekana kwenye biashara umefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana ili upate faida. Kwenye ndoa umefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana ili upate furaha, ili upate watoto. Katika eneo lolote, kwenye kazi umefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana ili uongezewe mshahara, ili upandishwe cheo. Iwe ni kwenye elimu, umefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana ili upate hiyo elimu ambayo unastahili kuipata. Lakini Biblia inasema kwamba lakini wapo wengi wanipingao. Katika maeneo hayo yote ambayo mtu amefunguliwa ili apite, Sasa katika kupita huwa viko vizuizi ambavyo vinakuwa vinamzuia mtu, vinamkwamisha mtu asipite kwenye mlango ambao umefunguliwa. Na tuliona Biblia imezungumza kwa habari ambayo imefunguliwa mingi sana. Katika Ufunuo tulisoma ya kwamba inazungumza kwamba tazama nimekupa mlango uliofunguliwa. Tazama nimekupa mlango uliofunguliwa. Kwa hiyo katika maisha yetu milango mingi sana imefunguliwa ili tuweze kupita, lakini hatuwezi kupita wakati mwingine kwa sababu ya vizuizi ambavyo tunakutana navyo katika hiyo milango. Sasa tulianza kujifunza kwa maeneo tofauti tofauti ambayo tunakutana na vizuizi. Eneo la kwanza tuliangalia kwa habari ya vizuizi vya kupokea majibu ya maombi, na tuliona mfano wa Danieli ambapo aliomba kwa siku ile ya kwanza na Mungu akamjibu, lakini Danieli hakupokea maombi siku ile ile ya kwanza kwa sababu maombi yake yalizuiliwa. Sasa alipoendelea kuomba, kile kizuizi kikaondoka, naye siku ya 21 akapokea majibu ambayo alikuwa ameshajibiwa tayari. Tukaona mfano mwingine, vizuizi vya kuvuka ng'ambo. Tuliona wana wa Israeli wakati wapo katika safari ya kutoka Misri kuelekea Kanaani, nchi ya ahadi, nchi ambayo Mungu aliwapa, nchi ambayo Mungu aliwapa. Kwa hiyo aliwapa ile nchi kwa ahadi na wakawa na uhakika na ile nchi ambayo wanaiendea. Kwa hiyo picha ndani yao iliyokuwepo ni ile nchi ambayo walikuwa wanaiendea. Haijalishi walikuwa wanapita katika jangwa, haijalishi walikuwa wanapita katika njaa, haijalishi walikuwa wanapita katika njia ambayo ni ngumu sana, njia ambayo ilikuwa na vita sana, lakini picha waliokuwa wanatembea nayo ni nchi ya ahadi. Sasa wakawa wamefika mahali wameikaribia nchi ile ambayo wameahidiwa, nchi yenye maziwa na asali, nchi ambayo ni nzuri sana, nchi yenye vyakula vyote vizuri, nchi ambayo ni tamu kweli kweli, kama ambavyo ile picha walikuwa wanatembea nayo. Sasa wakati wamefika mahali fulani, wakakutana na kizuizi ambacho kinaitwa bahari. Walipokutana na kile kizuizi bahari, wana wa Israeli wakaanza kulia, wakaanza kupiga kelele, wakaanza kulaumu, kwa nini Musa umetutoa huko umetuleta hapa ili tufie jangwani? Kwa hiyo ile picha ndani yao kubwa waliokuwa nayo, ile picha ya nchi ya ahadi ikaanza kuondoka, kwa sababu walikutana na kizuizi ambacho kiliwazuia wasiweze kupita kuelekea kwenye ng'ambo ambayo walikuwa wanaiendea. Sasa Biblia inasema ya kwamba Musa akaanza kuzungumza na Mungu, akaingia katika maombi kuzungumza na Mungu. Mungu, umetuleta hapa, inakuwaje sasa tunakuja kufia hapa jangwani? Lakini kusudi la Mungu ilikuwa sio kuwaacha wafie jangwani. Kusudi la Mungu ilikuwa ni kuwatimizia ile picha kubwa ambayo waliokuwa nayo. Sasa baada ya maombi yale, Mungu anamwambia Musa, akamwambia Musa, msinilie mimi, waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Lakini kwa maneno yale yalikuwa ni dhahiri kwamba wana wa Israeli hawakupokea yale maneno kwa imani, kwa sababu walikuwa wanaona kwamba kuna kizuizi, kuna bahari. Sasa wataendeleaje mbele katika hayo mazingira? Lakini walisahau kwamba Mungu aliyewatoa Misri ndiye yuko pamoja nao hata kufika katika ile nchi ya ahadi. Kwa hiyo Mungu kwa kuwasaidia akampa maelekezo Musa jinsi ya kuondoa kile kizuizi bahari kwa kutumia fimbo ya Musa aliyokuwa nayo. Mungu akakiondoa kile kizuizi, nao wana wa Israeli wakapita kati ya bahari katika nchi kavu. Kwa hiyo sasa inawezekana kuna ng'ambo ambayo unaiendea, iwe ni katika biashara, iwe ni katika mahusiano kuelekea ndoa, upo katika uchumba, inawezekana kabisa kwenye kazi, kwenye ofisi ambayo umeajiriwa, una picha ya mshahara mkubwa, una picha ya cheo kikubwa, lakini hauwezi ukavipata hivyo kwa sababu huwa kuna vizuizi ambavyo vinazuia ile picha isiweze kutimika.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakati unaendelea kuomba Mungu akufungulie mlango, kumbuka ya kwamba ipo milango ambayo Mungu ameshaifungua tayari, lakini viko vizuizi ambavyo vinamzuia mtu asipite kwenye ile milango ambayo imefunguliwa. Sasa tukaona na eneo lingine vizuizi katika maisha ya wokovu, tukajifunza kwa sehemu. Tuliona ya kwamba katika maisha yetu ya wokovu huwa tunakutana na vizuizi na vipingamizi vingi sana. Sasa leo kwa neema ya Mungu tunaendelea na sehemu nyingine ambayo huwa tunakutana na vizuizi na vipingamizi katika maisha yetu, na Roho Mtakatifu atatufundisha kwa lugha nyepesi ambayo ni imani yangu ya kwamba kila mmoja ataelewa kwa kadiri ya Roho Mtakatifu atakavyotufundisha kwa lugha yake nyepesi kabisa, na ataturahisishia kuelewa. Nikukaribisha sasa kuendelea na sehemu hii ya nne, tukiwa tunaendelea na somo letu la jinsi au namna ya kushughulikia vizuizi au vipingamizi katika maisha yetu. Jinsi au namna ya kushughulikia vizuizi au vipingamizi kwenye maisha yako. Nikukaribishe sasa tuweze kuendelea na sehemu hii ya nne, na sehemu hii ya nne tukiwa na eneo ambalo tuna tafakari. Eneo hilo ni eneo la kuanza au kuanzisha. Eneo la kuanza au kuanzisha. Huo unataka kuanzisha au kuanza jambo fulani, uwe na uhakika ya kwamba huwa kuna vizuizi ambavyo vinakutana au tunakutana navyo katika mchakato wa kuanza au kuanzisha. Unataka kuanzisha mahusiano ambaye yatakupelekea ndoa, uwe na uhakika ya kwamba hapa katikati zinaweza zikatokea fujo. Fujo hizo usipokuwa makini zinaweza zikasababisha kukuzuia kuelekea kwenye ile safari ambayo umeikusudia. Kichwani mwako uko na picha ya ndoa, ni sawa, lakini wakati unaielekea ile picha kuitimiliza, hapa katikati zinaweza zikatokea fujo ambazo zikakuzuia kuelekea ile ndoa. Kwa hiyo pasipo kuelewa na kufahamu nini cha kufanya, unaweza ukabadilisha mahusiano na mahusiano, ukakutana na kijana huyu, ukakutana na yule, ukaona huyu hafai, huyu hafai, huyu hana sifa zile ambazo unataka. Lakini kikubwa ukija kuangalia kiundani ni kwamba kuna kizuizi ambacho kimesimama kukuzuia ili usifikie ile picha ya ndoa ulio nayo. Iwe kwenye biashara, unaweza ukawa na picha ya kuanzisha biashara ndani yako, inawezekana kabisa labda mtaji unao, lakini ile picha inaweza ikabaki kuwa picha bila kuingia kwenye utekelezaji kwa sababu ya vizuizi ambavyo huwa vipo katika picha au vipo katika safari ya kuitimiliza ile picha ambayo mtu anakuwa nayo. Iwe ni katika elimu, wengine huwa wanazuiliwa katika hayo maeneo kwa kukutana na vizuizi ambavyo vinaweza vikawafelisha labda chuo mwaka wa kwanza, au vikafelisha mwaka wa pili, au vikawafelisha katika darasa la 4 au darasa la 7 au form 4 au form 6. Katika mazingira yote ya mitihani, vizuizi vinaweza vikajitokeza na kukufelisha. Sasa kwa kuto kufahamu, mtu mwingine anaweza akaacha kufanya kile ambacho anakifanya. Kwa kuto kuelewa, mtu mwingine anaweza akaacha kabisa kuifikiria tena ile picha yake au kuiishi tena ile picha yake. Lakini kwa kupata haya maarifa, ni imani yangu ya kwamba kila kizuizi ambacho kimesimama katika eneo la kuanza au kuanzisha, kwa kuelewa na kupata huu ufahamu kwa msaada wa Roho Mtakatifu, utavuka kwa jina la Yesu. Kwa hiyo unifuatilie taratibu kabisa. Kama unaandika, unaweza ukawa unaandika ili tuweze kwenda sawasawa kwa uelewa mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa na kizuizi hiki tutakiangalia katika waraka wa kwanza wa Paulo mtume kwa Wathesalonike sura ya 2 mstari wa 17 na mstari wa 18. Kizuizi cha kuanza au kuanzisha. Unataka kuanzisha mahusiano, unataka kuanzisha biashara, Unataka kuanzisha urafiki, unataka kuanzisha ushirikiano, unataka kuanzisha safari ya masomo ya elimu kuelekea PhD, kuelekea doctors, kuelekea profesa ambayo unaitafuta. Unataka kuanzisha kitu chochote ambacho unataka kukianza. Unataka kuanzisha labda safari, unataka kuanza safari ya kwenda mahali pengine. Chochote ambacho una picha ya kukianzisha, uwe na uhakika ya kwamba shetani huwa ana namna fulani ya kumzuia mtu ili ile picha iliyoko ndani ya mtu isipate kutimia. Sasa waraka huu wa kwanza wa Paulo mtume kwa Thesalonike sura ya 2 mstari wa 17 na wa 18 nitasoma kisha tutatafakari kwa habari ya kizuizi hiki cha kuanza au kuanzisha. Waraka wa kwanza wa Paulo mtume kwa Thesalonike sura ya 2 mstari wa 17 hadi mstari wa 18, Biblia inasema hivi: lakini sisi ndugu, tukiwa tumefarakana nanyi kwa kitambo, kwa uso si kwa moyo, tulizidi kutamani kwa shauku nyingi kuwaona nyuso zenu. Kwa hiyo tulitaka kuja kwenu, naam mimi Paulo kwa mara ya kwanza na kwa mara ya pili, na shetani akatuzuia. Tunatafakari. Nimesoma, sasa tutafakari. Biblia imeandikwa hivi: lakini sisi, sisi wakina nani? Paulo pamoja na ndugu ambao walikuwa wanafanya huduma pamoja na Paulo. Lakini sisi ndugu, tukiwa tumefarakana nanyi kwa kitambo, tukiwa tumeachana nanyi kwa kitambo, tukiwa hatuko pamoja nanyi kwa kitambo, kwa uso si kwa moyo. Walikuwa hawako pamoja na Wathesalonike kwa uso, lakini katika ulimwengu wa roho walikuwa wako pamoja, lakini kwa ana kwa ana hawakuwa pamoja. Ndio maana Paulo anaandika kwamba tulikuwa tumefarakana nanyi, tulikuwa tumeachana nanyi, tupo tumetengana nanyi katika ulimwengu wa mwili, hatuko pamoja nanyi, lakini katika ulimwengu wa roho kabisa tuko wote. Anasema tulizidi kutamani kwa shauku nyingi kuwaona nyuso zenu. Tulizidi kutamani kuwaona nyuso zenu. Tulizidi kutamani kukutana tena, kushirikiana ana kwa ana tena. Tulizidi kutamani kwa shauku nyingi kuwaona nyuso zenu. Mstari wa 18 anasema kwa hiyo tulitaka kuja kwenu, naam mimi Paulo, tulitaka kuja kwenu, tulitaka kuja kwenu. Ina maana kama ni ratiba ya safari, kama ni maandalizi ya safari, walikuwa tayari wameshayafanya, walikuwa tayari wamesha ratibu kwamba tutasafiri sasa kuwaelekea ndugu zetu wa Thesalonike, kuwaendea ndugu zetu wa Thesalonike ambao tulikuwa hatujaonana kwa kitambo kidogo, ambao tulikuwa hatujashirikiana nao ana kwa ana kwa kitambo kidogo. Sasa wamepanga safari ya kuwaendea wa Thesalonike. Anasema mara ya kwanza na mara ya pili. Walipanga safari mara ya kwanza na mara ya pili. Biblia inasema na shetani akatuzuia, na shetani akatuzuia, na shetani akatuzuia. Walitamani kwenda Thesalonike, walitaka kwenda Thesalonike na shetani akawazuia. Ulitaka kufanya biashara, uko na mtaji, uko na business plan, uko na kila kitu ambacho kinahitajika katika biashara, na hiyo picha ya biashara kwako unayo, lakini tangu ulipoipata ile picha ya biashara na ukaandika kwamba mwaka fulani nitaanza hiyo biashara, lakini mwaka ule ulipofika haujapata nafasi ya kuianzisha ile biashara. Kwa hiyo katika eneo la kuanzisha ukakutana na kizuizi na shetani akakuzuia, na shetani akakuzuia. Ulikuwa katika safari Ya kuanzisha safari yako ya masomo kuelekea chuo au kuelekea digrii ya kwanza, kuelekea digrii ya pili, iwe ni katika eneo lolote lile la masomo, lakini umejitahidi sana kuanza hiyo safari ya masomo na shetani akakuzuia. Ulijitahidi sana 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 katika hicho ambacho ulitamani kukianzisha, labda kusafiri kwenda mkoa mwingine. Ulipanga safari kwa mara ya kwanza, umepanga kwa mara ya pili na shetani akakuzuia. Usije ukafikiri ya kwamba watu wanapoahirisha mambo, kwamba mtu anapanga jambo fulani, lakini kwa wakati ule ambao amepanga lile jambo halitokei. Usije ukafikiri wote wanakuwa wamekusudia kwamba kuahirisha. Kuna mazingira ambayo mtu anaweza akazuiliwa na akazuilika kabisa na asisogee kabisa na akakubali kabisa kuketi hapo, lakini kwa kutokufahamu au kwa kufahamu vibaya kwamba huwa tunakutana na vizuizi katika hayo maeneo, wapendwa wengi huwa wanajificha hapa, wakati wa Bwana bado haujafika. Labda mtu alikuwa kwenye mahusiano ya uchumba kabisa, mchumba wa kwanza amekuja, wameachana. Wa pili amekuja, wameachana. Wa tatu amekuja, wameachana. Na hao wote hawezi wakakaa ndani ya mwezi mmoja, mwezi miwili, labda mwingine anaweza akaa miaka 2 au mwaka mmoja au miaka 3. Sasa ukija kupiga mahesabu ya kawaida, ile miaka yote iwe ni mitatu, minne, mitano, sita, saba au 10, ina maana ulikuwa unatumika na mtu ambaye hauna future naye. Sasa inawezekana ilikuwa future ya kwako, lakini kwa sababu kuna kizuizi ambacho kinazuia ile picha ya ndoa ambayo mlikuwa mnaitazamia, unakuja kushangaa kwamba ile safari ya mahusiano kwako inakuwa ngumu. Kila mahusiano ambayo unakuwa unaingia kuelekea ndoa unakutana na kizuizi. Mwisho wa siku hauendi kwenye lile kusudi. Sasa watu wengine wanaweza wakajipa moyo, wakajificha hapa ya kwamba mwaka wa pili umeshakuwa na miaka labda 20, miaka 30, miaka 40, bado unasubiri wakati wa Bwana ufike kwako. Ni lini ambao wakati wa Bwana utafika? Kwa sababu Bwana huyu ambaye unamzungumzia wakati wa Bwana anasema ya kwamba wakati uliokubalika ni sasa, wakati uliokubalika ni sasa. Sasa usubiri wakati wa Bwana na kujitia moyo ya kwamba bado haujafika, ukiwa na uhakika ya kwamba wakati wa Bwana haujafika. Lakini kama kuna kizuizi, tafuta namna ambavyo unaweza ukashughulikia hicho kizuizi. Kama kuna kipingamizi, tafuta namna ambavyo unaweza ukashughulikia hicho kipingamizi. Sio unajificha kwenye wakati wa Bwana, unasubiri kitu ambacho hakipo, actually hakipo. Unasubiri kitu ambacho tayari umeshapewa lakini hakijaja kwako, na unaendelea kusubiri. Unasubiri kitu ambacho unapaswa kuchukua hatua ya kukifanya kitimilike, ya kukifanya kiwe halisi. Wewe bado unaendelea kusubiri wakati wa Bwana, lakini Bwana anakutazama, anakushangaa, ambia huyu mwanangu anasema wakati wangu bado haujafika, lakini Bwana akiangalia wakati wake wa kukubariki ni sasa, umeshafika. Wakati wake wa kukupatia hiyo ndoa ni sasa, wakati wa kukupatia hiyo degree ni sasa, wakati wa kukupatia huyo mume ni sasa, wakati wa kukupatia huyo mke ni sasa, wakati wa kukupatia hiyo biashara ni sasa. Sasa inakuwaje bado unaendelea kusema ya kwamba wakati wa Bwana haujafika, badala ya kutafuta ni kitu gani ambacho kinakuzuia kupata kile ambacho unastahili kukipata? Sasa watu wengi huwa wanajificha hapo, wakati wa Bwana bado hujafika. Na ukiangalia muda unazidi kwenda, mtu hadi anafika miaka 40, miaka 45, miaka 50, miaka 60, bado anasema ya kwamba wakati wa Bwana bado haujafika. Ni wakati upi ambao unasubiri? Maana Mungu anasema wakati uliokubalika ni sasa, majira ambayo yamekubalika ni sasa. Kwa hiyo kile ambacho umekusudia au Mungu amekusudia ukipate kwa huo umri ulio nao, huo una uhakika ya kwamba Mungu ameshakiachilia kwako tayari, lakini hakijawa kwako halisi kwa sababu kuna vizuizi ambavyo vinazuia kile kitu ambacho kimeachilia kwako kisiwe halisi. Sasa upate ufahamu na upate uelewa ya kwamba si kila mahali ambapo mtu anasema ninasubiri wakati wa Bwana, ni kweli wakati wa Bwana haujafika. Lakini kuna mazingira mengine kabisa, kuna mahali pengine kabisa wakati wa Bwana unakuwa tayari umeshafika, lakini mtu hapati kile ambacho anakusudia kukipata ni kwa sababu ya vizuizi. Sasa tazama, Paulo anaandika, anasema tulitamani kuja kwenu kabisa. Mimi Paulo, mara ya kwanza walikuwa wameanzisha hiyo safari, walikuwa wamepanga hiyo safari mara ya kwanza. Anaongeza anasema, na mara ya pili na shetani akatuzuia. Sasa ukilisoma hili andiko unaweza ukaona ya kwamba Mtume Paulo anakiri udhaifu. Unaweza ukaona ya kwamba Mtume Paulo anakiri udhaifu. Sasa unaposoma mstari kama huu unapaswa kuelewa kusudi la Paulo na wenzake kwenda Thesalonike lilikuwa ni nini. Na anapozungumza ya kwamba shetani akatuzuia, aliwazuia katika eneo gani? Kumbuka ya kwamba Paulo ni mtume huyu, na kazi ambayo alikuwa anaifanya ni kueneza injili mahali mahali. Sasa kama ambavyo unafahamu, kuna mahali pengine sio karibu sana, ili wapaswa kusafiri. Inawezekana labda kusafiri kwa muda mrefu na kwa kutumia wakati mwingine vitu au vifaa au vyombo ambavyo vingewawezesha kusafiri kutoka eneo moja kwenda eneo lingine. Sasa hawa ndugu walikuwa wameshapanga safari, lakini kusudi la ile safari yao ilikuwa ni kuwapelekea Wathesalonike Injili. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakati wameshapanga ile safari kwa ajili ya kwenda Thesalonike, kwa ajili ya kuwapelekea au kuwahubiria Wathesalonike Injili, kusudi lao lilikuwa ni hilo na makusudi mengine. Sasa wakati wameshapanga ile safari, Paulo anaandika kwa mara ya kwanza na kwa mara ya pili walikuwa wanatafuta namna ya kwenda. Inawezekana waliandaa na vitu au vyombo vya usafiri ambavyo vilikuwa vinawapeleka kule, lakini katika mazingira ambayo Paulo alipima na akaona kabisa ya kwamba hii safari haijafanikiwa kwa sababu shetani ametengeneza mazingira ya kuwazuia. Inawezekana labda vyombo ambavyo viliwawezesha kuwa na safari hiyo, kuwawezesha katika hiyo safari, labda hivyo vyombo vilipata itirafu, Biblia haijaandika hapo. Labda walikosa labda vitu fulani ambavyo vilikuwa vinawawezesha kuwapeleka Thesalonike, Biblia haijaandika hivyo. Au walipata changamoto ya ugonjwa au kwa namna yoyote, kwa mazingira yoyote yale, ili kutimiliza ile safari yao, Biblia haijaandika hivyo. Haijaweka wazi kwamba ni kitu gani ambacho kilisimama kama kizuizi kwao, lakini kitu ambacho alikiandika ni kwamba na shetani akawazuia. Na ukiangalia, kwa sababu maana ya kuandika waraka, maana ya kuandika barua ni kwamba ni uwakilishi wa yule ambaye ameiandika barua. Sasa wameandika barua kwa maana ya kwamba lile kusudi ambalo lilikuwa linawapeleka Thesalonike litimie. Ina maana shetani anaweza akazuia safari ya mtu, anaweza akazuia kitu ambacho mtu anaweza akakianzisha, anaweza akazuia na akafanikiwa kuzuia. Lakini kwa mtu mmoja mwenye imani anaamini ya kwamba shetani hawezi akazuia kusudi la Mungu ambalo lipo ndani ya huyo mtu. Ndiyo maana shetani aliweza kuwazuia wakina Paulo wasiende Thesalonike, lakini hakuweza kuzuia kusudi ambalo lilikuwa ndani ya Paulo na wote ambao walikuwa wanashirikiana nao. Kwa hiyo shetani anaweza akakuzuia katika eneo fulani, lakini asizuie kusudi ambalo liko ndani yako. Sasa Paulo anaandika, kwa hiyo tulitaka kuja kwenu. Walikuwa na nia kabisa ya kwamba akawahubirie Wathesalonike ana kwa ana, akawahubirie Wathesalonike uso kwa uso. Anasema tulitaka kuja kwenu kabisa, naam, mimi Paulo mara ya kwanza na mara ya pili, na shetani akatuzuia. Na akazuiliwa kweli. Ndio maana tunaona ya kwamba wanaandika barua, wanaandika waraka. Ina maana walizuiliwa kweli. Sasa inawezekana kabisa kuna mahali ambapo ulitamani kwenda kabisa na una picha kubwa ndani yako. Kuna biashara ambayo ulitamani kufungua, kuna kazi ambayo ulikuwa unatamani kabisa kuipata, lakini shetani akakuzuia. Lakini ile picha bado iko ndani yako.
Ile kusudi bado liko ndani yako, yale mahusiano bado yako, ile ndoa bado iko ndani yako, ile safari bado iko ndani yako, kwenye eneo hili la kuanza au kuanzisha, lakini shetani akakuzuia. Sasa cha kufanya ni nini? Usikubali kuzuiliwa na ukabaki katika eneo la kuzuiliwa. Tafuta namna ambavyo unaweza ukaendelea kupambana na kupambana ili kutimiza ile picha yako, kwa sababu shetani anaweza akakuzuia katika eneo la katika safari yako, lakini hawezi akazuia kusudi la Mungu lililowekwa ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni mfano mzuri ambao tunaweza tukajifunza katika hili eneo, na ninakuombea kwa jina la Yesu, mpendwa mtu wa Mungu ambaye unatazama Blood of Jesus TV, Mungu akupe ufahamu wa kuomba katika maeneo yote yale ambayo ulikuwa umeanzisha au unatamani kuanzisha au unatamani kuanza safari yoyote ile, na katika kuelewa au katika mazingira ya kuelewa au ya kutokuelewa ukakutana na kizuizi kimekuzuia kwa muda mrefu, usipate kile ambacho ulipaswa kukipata, usifanye kile ambacho ulipaswa kukifanya, usianzishe ile biashara ambayo ulitamani kuianzisha. Upate ufahamu na uelewa wa kuombea hilo eneo la kizuizi. Ni kweli kabisa, na hiyo picha haijafutika kwako, lakini hadi leo hauna namna ya kuanza, hauna namna ya kuanzisha, hauna namna ya kuendelea. Sasa si kwa sababu hauna hiyo picha, picha ipo, maono yapo, lakini kuna kizuizi ambacho kimesimama katika hilo eneo la kuanza. Usikubali mpendwa, tafuta ni eneo gani ambalo umezuiliwa, ambalo ulitaka kuanzisha, ambalo ulitaka kuanza, na unaona kabisa umezuiliwa na hauna namna nyingine yoyote ambavyo unaweza ukatoka hapo isipokuwa kwa maombi na kwa msaada wa Kristo Yesu. Ukiomba kwa imani, hicho kizuizi kinaondoka, na ile biashara ambayo ulitaka kuanzisha utaanzisha, na ile safari ya ndoa ambayo ulikuwa unataka kuanzisha utaanzisha, na chochote ambacho ulikuwa unataka kukianzisha kitaanza kwako. Kwa sababu gani? Umepata ufahamu na uelewa. Kwa hiyo sasa, kwa kufahamu na kuelewa, ni kama umechukua ufunguo ambao utakwenda kuondoa kile kizuizi ambacho kilikuwa kimesimama kwenye mlango ambao umefunguliwa kwako. Kwa hiyo sasa, kwa tafakari hiyo na kwa maombi ambayo tutayafanya, ni imani yangu ya kwamba kuna kitu ambacho Mungu anakwenda kufanya kwako katika eneo la kuanza au kuanzisha, iwe ni elimu, iwe ni biashara, iwe ni kazi, iwe ni mahusiano, iwe ni katika eneo lolote lile ambalo ulikuwa unatamani kuanzisha, ambalo ulikuwa unatamani kuanza, lakini kwa kufahamu au kwa kutokufahamu umekutana na kizuizi ambacho kimekukwamisha. Usianzishe hicho kitu, usianze hiyo safari kwa jina la Yesu Kristo, na kwa ufahamu ambao ameuachilia kwetu kwenye kipindi hiki na tafakari hii, hicho kizuizi kitaondoka, kwa sababu tunayo mamlaka ya kuondoa kila vizuizi, tunayo mamlaka ya kuondoa kila vipingamizi katika maisha yetu, ili tupite kuelekea kwenye hatima, kwenye picha ambayo Mungu ameweka ndani yetu. Nikuombee kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, Mungu mwaminifu, ninakutukuza na kulinua jina lako. Ninayo asante Bwana kwa ajili ya ibada nzuri ambayo umeiachilia kwetu. Asante kwa ajili ya neno lako la maarifa e Bwana, na kwa msaada wa Roho Mtakatifu umetufundisha kwa habari ya kizuizi cha kuanza au kuanzisha. Ni imani yangu ya kwamba mtoto wako e Bwana umempa picha kubwa ndani yake, picha ya kuanzisha biashara, picha ya kuanzisha mahusiano kuelekea ndoa, picha ya kuanzisha safari ya masomo e Bwana, picha ya kutafuta kazi ile ambayo ipo katika akili yake na katika ufahamu wake, picha yoyote aliyo nayo e Mungu, ninaamini kabisa umeweka ndani yake ili iweze kumsaidia katika maisha ya hapa duniani, ili kufikia yale maisha ambayo anayatamani akapate kuyafikia kupitia ile picha ambayo umeweka ndani yake. E Baba Mtakatifu, ninamwombea saa hii e Bwana, yeyote ambaye anatazama video hii na kusikiliza e Bwana, katika jina la Yesu Kristo, hivyo vizuizi ambavyo vimesimama katika hiyo picha ambayo e Bwana mtoto wako anaitazama, anaiendea, hivyo.
Hivyo vizuizi ambavyo vimesimama katika picha ya kuanzisha biashara, hivyo vizuizi ambavyo vimesimama katika picha ya mahusiano kuelekea ndoa, hivyo vizuizi ambavyo vimesimama kwenye picha ya elimu, e Bwana, kwa mamlaka ya jina lako, vizuizi vyovyote, viwe ni vya kipepo, viwe ni vya kiganga, viwe ni vya kichuma ulete, viwe ni vya namna yoyote ile ambavyo vimewazuia katika eneo lolote, hivyo vizuizi tunatamka kwa jina la Yesu na kwa mamlaka ya jina la Yesu, toka kizuizi kwa jina la Yesu, toka kizuizi kwa jina la Yesu. Achia mtoto huyu, achia mtoto huyu, achia kijana huyu, mwachie binti huyu, mwachie mama huyu, mwachie baba huyu, mwachie Bwana mtoto huyu katika jina la Yesu Kristo. Wewe kizuizi ambaye umemzuia asianzishe, wewe kizuizi ambaye umemzuia asianze, toka katika jina la Yesu, toka katika jina la Yesu, toka katika jina la Yesu. Tunakuamuru na tunakuapisha kwa jina la Yesu Kristo ya kwamba hautamzuia tena kile ambacho amekikusudia kukianzisha, atakianzisha kwa jina la Yesu. Ile safari ambayo alikusudia kuianza ataianza kwa jina la Yesu. Ile biashara ambayo amekusudia kuianzisha ataianzisha kwa jina la Yesu. Hautamzuia tena. Yale mahusiano kuelekea ndoa ambayo alikuwa ameyakusudia, e Bwana, kuianzisha, hawe kizuizi, ewe shetani, hautamzuia tena kwa jina la Yesu Kristo. Ile huduma ambayo Bwana umeamwahidi kumkuza katika jina la Yesu Kristo, hautamzuia tena huyu mtumishi, hautamzuia tena huyu mtoto wako, hautamzuia tena ibilisi huyu kijana katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Sante Roho Mtakatifu kwa ajili ya upendo wako na ukuu wako na uweza wako na nguvu zako na maarifa yako na mafunuo yako na neno lako na uwepo wako na nguvu zako, maana umetuhudumia katika jina la Yesu Kristo na kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba na kushukuru, amen. Basi nikukaribishe mpendwa mtazamaji wa Blood of Jesus TV kwa ibada ambazo zitakuwa zinaendelea katika TV yetu. Usisahau kusubscribe, lakini pia usisahau kucomment, usisahau pia kulike kwa lengo la kuendelea kujifunza zaidi na zaidi kwa ibada ambazo zitakuwa zinaendelea katika channel yetu hii ya Blood of Jesus TV. Na kwa watumishi ambao mtakuwa mna uhitaji na huduma hii ya kurushwa ibada ambazo zinafanyika katika makanisa, kanisa lolote lile, unaweza ukawasiliana na director, mtumishi wa Mungu Michael Kabaka. Namba zake ziko hapo chini, kwa hiyo utawasiliana naye kwa ajili ya kupata huduma ya video kama hizi, lakini pia hata na video za live katika ibada. Huduma hizo zinafanyika kwa uzuri kabisa na kwa utukufu wa jina la Yesu ndani ya channel hii ya Blood of Jesus TV. Kwa hiyo nikukaribishe sana kwa ajili ya ibada ambazo zinaendelea za watumishi tofauti tofauti na ibada tofauti tofauti katika makanisa tofauti. Kikubwa tu ni kuombe mtu wa Mungu usisahau kusubscribe na kulike na kucomment kwa ajili ya kuendelea kupata vipindi mbalimbali ambavyo vinakuwa vinarushwa na TV yetu na channel yetu pendwa kabisa ya Blood of Jesus TV. Asante sana.